Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, wa redio ya Lindi FM, karibu tena katika kipindi cha watoto, na siku ya leo tunakwenda kuendelea, ni mwendelezo wa mada yetu nzuri kabisa kuhusiana na vipaji na karama za kiroho kwa watoto. Ni namna gani sasa tuliona utangulizi kwa kina, tuliona namna gani ya kuweza kuvitambua vipaji na vipawa kwa watoto. Lakini siku ya leo tutaangalia tena eneo jingine zuri la namna gani sasa ya kuvilea vipaji hivi na karama za kiroho kwa watoto. Na mbele yenu siku ya leo wapo watumishi wa Mungu, watoto ambao wanakwenda kujitambulisha kwa jina lake kamili, na atatuambia yeye kama yupo kidato cha ngapi atasema. Lakini kabla hatujaendelea zaidi, naomba tuweze kumshukuru Mungu na nimkaribishe mtumishi Dorcas, naomba ufungue kwa maombi. Karibu.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu mwenye enzi, tunalibariki na kuliinua jina lako kwa kuwa Bwana ulikuwa pamoja nasi mpaka saa hii, Mfalme wa wafalme. Tazama saa hii tunapoenda kuanza kipindi chetu hichi, naomba neema yako na nguvu zako zikaendelee kuwa pamoja nasi, uwepo wako ukatufunike, Mfalme wa wafalme na jemedari wa vita. Ukae mwamba na kiongozi wa maisha yetu, ukawepo nasi kuanzia tunapoanza mpaka pale tutakapohitimisha. Katika jina lako Yesu nasema ni asante katika yote, naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Basi mtazamaji wetu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, basi kabla tujaendelea na mada yetu hapa ama huu mjadala wetu, basi tuwatambue ambao wamekuja kwa ajili ya huu mjadala. Naomba utasema jina lako na upo kidato cha ngapi? Karibu kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Maureen Michael, niko kidato cha kwanza.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Dorcas Msaki, nimemaliza kidato cha 6.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Eric Peter, niko kidato cha 3.
Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Amani Edward, niko kidato cha 4.
Asante, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Samuel Abdalla, ni mhitimu wa kidato cha 6.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Glory Msaki, niko kidato cha 4.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu ni Angel Wigan, niko kidato cha 3.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu ni Ebenezer Revocatus, niko kidato cha kwanza.
Asante. Na anayezungumza ambaye muongoza huu mjadala naitwa Mwalimu Barnaba Stephen Mnyasi. Wote hapa tunapatikana katika kanisa la EAGT, Sayuni EAGT, Sinoni Arusha. Kwa hiyo tuna kwenye idara yetu ama kurugenzi ya watoto inajulikana kama Chipukizi wa Injili, ama kwa kifupi ni CWI. Na huwa tuna kauli yetu mbiu, na kabla tujaendelea tungetamani sana kuisema hii kauli yetu mbiu kwa ujasiri, na ili mtoto ambaye unatutazama na mzazi yule kutujua vizuri kabisa. CWI, Chipukizi wa Injili. Chipukizi wa Injili, CWI. Aha, tunaanza na Bwana, tunachipuka na Injili mpaka tutakapokuwa wazee. Halafu kanisa langu, EAGT yetu, habari njema kwa wote. Asante sana. Hiyo ndio kauli yetu mbiu ama moto wetu ambao tunautumia kwenye kurugenzi ya watoto CWI. Basi kama tulivyosema awali kwamba tunaenda kuendelea na mjadala wetu kuhusiana na vipaji ama vipawa vya kiroho kwa watoto. Hebu kwa ufupi sana natamani tusikilize. Samueli, wewe unaelewa nini tukisema karama za kiroho? Unaelewa nini kwa ufupi sana? Karibu.
Asante Mwalimu Barnaba kwa nafasi hii. Kwa uelewa ambao niko nao kwa habari ya karama za kiroho, hizi ni zawadi maalum zinazotolewa na Roho Mtakatifu kwa mtu baada tu ya kuokoka. Kwa lugha ya kigeni tunaziita spiritual gift.
Kwa hivyo hakuna namna ambavyo mtu anaweza kupata karama za kiroho pasipo kuokoka. Kwa hivyo baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapokea hizi karama za kiroho kwa lengo maalum la kujenga mwili wa Kristo. Asante.
Asante sana. Ameelezea vizuri kabisa kwamba karama za kiroho hizi zinapatikana baada ya kuwa umeokoka, umempa Yesu maisha yako, umemfanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndipo utapata hizi karama ama huu upendeleo ama hivi vitu maalum kabisa. Basi kwa ufupi tuangalie tunaposema vipaji ama wakati mwingine tunasema vipawa vya asili ama vipaji, maana yake ni nini? Dorcas, tuambie wewe kwa ufupi unaelewaje tunaposema vipaji maana yake nini?
Asante sana mwalimu. Tukisema vipaji au vipawa vya asili ni ule uwezo ambao mtu anazaliwa nao wa kufanya vitu kwa uzuri tofauti na wengine. Amen.
Nashukuru sana. Kwa ufupi sana tumeona maana ya vipaji kwamba wewe kama upo hapo ni mchoraji, ni mwimbaji, unapiga vyombo vya mziki ama ni mtu wa kubuni. Hivyo vyote ni vipaji. Na unakuta wewe uliopo hapo una kipaji cha tofauti na mwingine. Hatuwezi kufanana na kila mtu ana kipaji, lakini vipawa kila mtu atakipata endapo tu atakuwa ameruhusu ile mazingira mazuri. Sasa siku ya leo tutaka tuangalie ni namna gani sasa tutavilea hivi vipaji na kushawishi familia ambayo tunatoka, kanisa ambalo tunaabudu, lakini taifa letu litafaidika vipi na hivi vipaji ama karama za kiroho. Hebu tuangalie kwa ufupi. Mtumishi Angel, wewe tuambie kwa ufupi labda una kipawa gani ama vipawa vipi na ama vipaji vipi na umevitumiaje kushawishi familia ambayo unatoka na kanisa kwa ujumla na jamii? Karibu.
Asante mwalimu. Mimi karama yangu ya kiroho ambayo nimeipata baada ya kumpokea Yesu, kwanza ni kansela, yaani mshauri.
Amen.
Na hii nilipata baada ya kuokoka, na kupitia kipawa hichi babangu huwa ananiambia nitakuwa mwanasheria kwa sababu naweza nika counsel au nika advise kitu kidogo. Lakini karama yangu kabisa ya kimwili ni kuimba, na huwa naimba hapa kanisani, madhabahuni au tukiwa shuleni.
Na umewezaje sasa kuitumia katika kumtumikia Mungu mpaka sasa? Umeleaje hivyo hicho kipawa chako mpaka sasa?
Kupitia wazazi wananipa ushauri, wananiambia nisivunjike moyo, hata napopata vikwazo vidogo vidogo, saa nyingine unakuwa hujashona sare, lakini unakuwa huvunjiki moyo kwa sababu ni kitu unachokipenda na wazazi wanakusupport.
Tunashukuru sana. Tunatamani sana mtoto ambaye unatufuatilia upate kujua unawezaje kutumia kipaji chako ama karama yako ile ya kiroho kumtumikia Mungu na unawezaje kulea. Tumsikilize hapa mtumishi Amani. Hebu Amani tuambie wewe kipaji chako ama karama yako ni ipi na umewezaje kukilea mpaka sasa na unamtumikiaje Mungu? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kipaji changu ni uinjilisti au uchungaji, na kipaji changu nakilea kwa kuhubiri Injili. Nikikuta tu hivi wanapigana, nawaambia acheni hivi, nawapa Injili, nawapa maandiko. Ndio hivyo mwalimu.
Tunashukuru sana. Huyu ameelezea kwamba yeye ana karama ya uinjilisti. Kwa hiyo mpaka sasa kuna namna umeishi marafiki ambao wanakuzunguka wamefaidika na hiyo karama yako.
Ndio mwalimu amefaidika, na kuna wengine wananiita mchungaji, kuna wengine wananiita pastor, niko shuleni. Kwa unakuta saa nyingine hivi kama mna vipindi darasani ni option, unakuta nani Injili hivi, nawapa Injili, nawapa vitabu, naambia acheni tabia chafu, acheni tabia mbaya. Unakuta kuna wanafunzi wanatukana, ni matusi, ukimwambia ukimkanyaga tu kidogo na kutukana. Kwa hiyo mimi kipaji changu ndio hicho. Unakuta tu wanavurugana hivi, naambia acheni, nawahubiria, nawapa Injili. Kama kuna siku kuna wanafunzi walikuwa nakula sele kule hivi, kuna mwingine akaingilia tena, ilikuwa ni makande alafu ni ya moto, wakamwagia makande. Mimi nilipofika pale nikakuta walikuwa na msukuma sukuma sele kwenye kumsukuma hivi, mimi nikaingilia nikasema acheni kupigana bana, mwacheni. Kama mtu alikuwa na njaa Mwacheni. Akasema ni mlako ni nini. Nikawapa pale injili, nikamwambia msio wachoyo, kama ameingilia hapo mwambieni akanawe. Akasema hamna hamna. Nikamwambia nyie acheni bana hizo. Nikawapa na injili pale, nikawahubiria, nikamwambia kwamba nyie mpendeni Mungu.
Amen. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mambo mazuri kabisa. Tumepata ushuhuda mzuri kutoka kwa mwinjilisti Amani hapa. Yeye kwa sasa yupo kidato cha 4, anaendelea kumtumikia Mungu, amewapatanisha wenzake hapo shuleni. Hebu Glory, wewe tunataka tusikie kutoka kwako. Kipaji chako, karama yako ni nini na umeitumiaje mpaka sasa na unaleaje hicho ambacho Mungu amekupatia? Karibu.
Amina, asante mwalimu. Karama yangu ya kiroho ni uimbaji ambayo namshukuru Mungu naendelea kukilea kupitia kwaya. Pia karama yangu ya kimwili ni ujasiriamali ambayo inanisaidia nikiwa katika likizo hivi nafanya biashara.
Amina. Huyu ametambua kwamba tayari ana karama ya uimbaji. Ni mwimbaji huyu, anamtumikia Mungu madhabahuni. Anapoimba watu wanabarikiwa, wanaokoka. Lakini amesema ana kipaji kile cha asili, amejiona yeye ni mjasiriamali. Maana yake huyu hata miaka inayokuja huko mbele, kwa sasa yupo kidato cha 4. Anaweza akaja akasoma masomo ya biashara ama uchumi na akawa ni mtu mkubwa sana atakayeongoza makampuni, na ameshaweza kutambua akiwa bado mdogo. Na hichi ndio tunachokitaka kwako wewe mtoto ambaye unatufuatilia kupitia Sibuka TV na wewe unayetusikiliza kupitia Lindi FM. Mtumishi Samueli, wewe tusikie kutoka kwako, kipaji chako, karama yako ni ipi? Karibu.
Asante sana mwalimu. Karama ya kwanza ambayo niko nayo, kwa sababu tunapozungumza karama hii mara nyingi inalenga kwa upande wa kiroho. Namshukuru Mungu amenipa neema ya kufundisha, na ni kitu ambacho nakifurahia kukifanya pale ninapopata fursa ya kusimama mbele ya watu na kusema jambo fulani kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Na ni kitu ambacho nimeona kikinipa hatua siku baada ya siku. Lakini kitu kingine ni neema ya kuongoza. Hata nilipokuwa shule namshukuru Mungu amenisaidia kwa maeneo kadha wa kadha. Kidato cha kwanza mpaka cha nne nilikuwa kiranja wa ushauri shuleni, lakini kidato cha tano na cha sita pia nilikuwa kiranja wa nidhamu. Kwa hivyo kibinafsi naona ni karama na ni vipaji ambavyo Mungu amenipa na vimenisababisha nifike mahali ambapo hata sikufika. Hata kwa siku ya leo niko hapa ni kwa sababu ya neema hiyo ya utumishi ambao Mungu ameweka ndani. Asante.
Amina. Tunashukuru sana, nafikiri tumesikiliza. Kumbe wewe mtoto ambaye uko hapo ukiwa nyumbani, shuleni, hakikisha unamuuliza hata mzazi kama haujui kipaji chako, muulize kulingana na mazingira, vitu ambavyo unavipenda kuvifanya kila siku vitakupa majibu ambavyo ni majibu stahiki kabisa kwamba wewe una kipaji gani, lakini hata karama yako bado unaweza ukaielewa, na ukishaielewa ukiwa mdogo unaweza ukaifanyia kazi. Hebu Maureen, tuambie wewe lako ni lipi, kama kipaji ama ni karama, utuambie na umeileaje mpaka sasa. Karibu.
Amina. Mimi kama kipaji changu cha kiroho ni uimbaji. Mimi naweza nikakuimbia hapa. Na pia kipaji changu cha asili cha kimwili yani ni michezo. Mimi huwaga kuanzia nikiwa mtoto nilishawishiwa na mama yangu na nilijua tu kabisa kipaji changu cha kimwili ni uchezaji wa netball. Na pia naweza nikacheza netball. Na pia nakushauri mtoto unayetusikiliza, muulize mzazi wako na muombe Mungu akuonyeshe kipaji chako cha asili na cha kiroho. Amina.
Tunashukuru sana Maureen, umeelezea vyema kabisa. Na katika haya mazingira tunaendelea kujifunza kwamba kumbe tukiendelea kutambua hivi vipawa vya asili na vipawa vya kiroho tutaweza kuvilea na mwisho wa siku vitatupa matunda mazuri kwenye jamii, kwenye familia na kanisa, lakini taifa litatutegemea hapo baadaye. Hebu tusikilize kutoka kwa Ebeneza. Ebeneza, wewe una lipi la kusema na kipawa chako, kipaji chako ni nini na unakitumiaje mpaka sasa kumtumikia Mungu?
Asante mwalimu kwa nafasi hii. Mi kipaji changu ni michezo, mchezaji wa mpira, Na namna kilivyokuwa ni kwamba babangu alikuwa ananinunulia mipira, vifaa vyote vya kuchezea mpira alikuwa ananinunulia. Na pia karama yangu ya kiroho ni imani. Naweza nikamshauri mtu kuwa aamini kwamba kitu kitatokea. Kama mfano mtu anaumwa, unamwambia ukiwa na imani utapona. Asante.
Amina. Kwa hiyo tunaona kabisa hata ukizitazama sura za wote wanaozungumza mahali hapa, kila mmoja akisema yeye ana imani ama ni mwinjilisti, tunaona kabisa amekaa kwenye hilo hilo eneo ambalo amelizungumzia. Kwa hiyo kumbe tulikuwa tuendelee kujiamini na kufanyia kazi na mpaka sasa umewezaje kulea hivyo? Yaani ama umewezaje kuhakikisha hivyo hizo karama unazitunza? Karibu.
Nimezitunza karama hizi kwa kupitia shuleni. Unamwambia mtu anakuja kukuambia shida yake, unamsaidia. Na pia kwenye michezo unaandikishwa shuleni, kwenye michezo ya shuleni, mfano interclass unapelekwa unacheza. Ndio hivyo nilivyokuwa na.
Nashukuru sana. Hebu tuambie Dorcas, wewe kwa ufupi ni kipi ambacho unaona Mungu ameweka zaidi na umewezaje kumtumikia mpaka sana kulea kile ambacho kipo ndani yako?
Amina. Asante mwalimu kwa hii nafasi. Kitu ambacho nakiona Mungu amekiweka ndani mwangu, cha kwanza ni huduma ya uimbaji. Hii huduma nikiwepo sehemu yoyote naweza kuifanya na naifurahia kila nikiifanya. Pia kitu cha pili ambacho Mungu amekiweka kwangu ni kukirimu. Pale yani chochote ninachokuwepo nacho natamani na mwingine apate. Yani hata nikiwa na kitu kidogo na uwezo wa kumgawia mtu mwingine na yeye afurahie. Amina.
Nashukuru sana. Muona tumepata karama nyingine hapa ya kukirimu, ukarimu. Yaani kwamba yeye anapomsaidia mtu anajisikia vizuri kabisa. Hebu tumsikilize Eric, wewe kipi unacho na umekitunzaje mpaka sasa?
Asante sana mwalimu kwa nafasi ulionipa. Mimi kipaji changu cha kimwili ni mpira wa miguu. Na mimi nilipotambua kwamba na kipaji hicho, nilikuwa napenda kuangalia klipu zile za wacheza mpira, na nilimshauri mzazi kwamba ananipeleka uwanja wa mazoezi na kununulia vifaa. Lakini pia kipawa changu cha kiroho nilikuwa na roho ya huruma. Yaani siwezi kumuona mtu ana shida alafu nikamwacha. Labda mtu amepungukiwa na kitu fulani namsaidia. Na ninaposema kwamba jinsi tunavyovitunza vipawa vyetu, nilikuwa napewa maandiko kila mwisho wa wiki. Mzazi alikuwa ananipa maandiko, ananipa labda maandiko mawili, ananiambia Jumamosi utakuja kutuambia maandiko yanasemaje na umeyaelewaje. Hivyo ndio nilivyoweza kutunza vipawa vyangu mpaka sasa.
Tunashukuru sana. Hey, msikilizaji wetu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, asante sana kwa kuendelea kufuatilia ama umekuwa nasi katika mjadala wetu siku ya leo kuona namna gani ya kuweza kuvilea vipawa na vipaji ambavyo Mungu ametujalia watoto kwa ujumla hapo ulipo unakotufuatilia. Na tumesikiliza mambo mazuri na mengi sana, na naamini kabisa utaendelea kutufuatilia zaidi katika vipindi vinavyofuata vingine vya Sibuka TV, hasa kipindi cha watoto. Na wasikilizaji ama msikilizaji ambaye ulikuwa unatusikiliza na kutufuatilia, tumesikiliza kwa hao watumishi wa Mungu ni watoto wenzetu. Kumbe kuna umuhimu sana wa kuweza kutambua vipaji vyetu na vipawa vyetu na kuvilea. Hivi vitaleta manufaa katika kanisa, lakini kwenye familia ambako tunatoka, lakini mwisho wa siku hata taifa litanufaika. Usichoke kufuatilia zaidi, na sisi hapa tumeweza kujadili kwa kina sana. Kumbe mzazi, popote ulipo unapotufuatilia, tunaomba uendelee kuvitunza vile vipaji vya watoto ambavyo Mungu amekujalia, lakini pia na zile karama ambazo Mungu amewajalia. Basi hadi wakati mwingine tunatamani sana uendelee kutufuatilia, na tunapohitimisha tunatamani tukaseme tena ile kauli yetu mbiu, alafu tuweze kuahirisha kipindi chetu. CWI, chipukizi wa Injili. Aha, tunaanza na Bwana, tunachipuka na Injili mpaka tutakapokuwa wazee. Alafu kanisa letu EAGT yetu, habari njema kwa wote. Baba Mungu, tunakushukuru kwa kuwa Bwana umekuwa nasi tangu mwanzo, umetuelekeza, umetuongoza katika mjadala huu. Naamini Bwana utaendelea kumbariki msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV hata kwa wakati mwingine atakapofuatilia vipindi vyetu vinavyofuata, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Kwaherini. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, karibu tena katika mwendelezo wa somo letu zuri kabisa ambalo tumekuwa nalo katika majuma yaliyopita, ambalo tulikuwa tukijifunza kwa habari ya vipawa vya asili ama karama, ama vipawa vya asili ama vipaji, lakini vipawa vya kiroho ama karama za kiroho. Tuliangalia kwa undani kabisa utangulizi, nini maana ya vipaji, lakini pia nini maana ya karama za kiroho. Tuliangalia pia na maandiko mengi, lakini siku ya leo kwa kuweka tu fupisho kidogo, naomba tusome katika kile kitabu cha Mithali sura ya 17 na mstari wa 8. Mithali sura ya 17 mstari wa 8, ambayo tuliona kabisa kwamba kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Hilo lilikuwa neno letu pia la msingi ambalo tuliangalia. Na kabla hatujaendelea, basi naomba ni mshukuru Mungu. Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Umetupa upendeleo wa uhai na uzima na ulinzi. Zaidi ya yote umetupa upendeleo wa hii neema ya wokovu. Hata wakati huu nikiwa nafundisha ili somo ambalo ni mwendelezo, tunaenda kuangalia sehemu nyingine ya mwisho ya somo letu. Naomba Bwana ukamwezeshe mtazamaji huyu wa Sibuka TV na msikilizaji wetu wa Lindi FM akapate kubarikiwa kupitia hili somo. Naamini Bwana utanitumia tu kama chombo, na Roho Mtakatifu atamia kinywa changu nikayaseme yote kwa ujasiri tangu mwanzo hata mwisho, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Asante sana mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM. Naleta mwendelezo wa hili somo zuri kabisa. Naitwa Mwalimu Barnaba Stephen Mnyasi, natokea Sayuni EAGT Sinoni Arusha. Tuliangalia hili somo lilikuwa lina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tuliangalia utangulizi kwa kina kabisa, nini maana ya vipaji ama vipawa vya asili, lakini vipawa vya kiroho ama karama za kiroho. Na tuliona maandiko mengi sana kwenye kipindi kilichopita, lakini kipindi kingine tuliona ni namna gani sasa ya kuweza kuvitambua vipaji na vipawa kwa watoto, na tulizungumzia mambo mengi sana ambayo hatutaweza kuyarudia kwa siku ya leo. Tulisema kwamba njia mojawapo kubwa sana ambayo mzazi popote ulipo unawezaje kutambua vipaji na vipawa vya watoto wako ni kwanza kuwaweka karibu sana, kuwafanya kuwa marafiki. Unajua kuna nafasi ya mzazi, kuna nafasi ya baba, kuna nafasi ya mama, lakini kuna nafasi ya rafiki. Na kimuktadha katika maisha tu ya kawaida, marafiki wana nguvu sana ya kushawishi. Kwa hiyo unaweza kukuta mzazi una mtoto, huwezi jua anayopitia, awe hawezi kukwambia kabisa, lakini ana uwezo wa kufunguka kwa marafiki huko nje. Kwa hiyo kumbe tukasema kwamba njia mojawapo ya kuweza kutambua kipaji na kipawa cha mtoto ni kumweka karibu, kuwa rafiki, na njia zingine nyingi za kumsaidia kuweza kugundua na zaidi kabisa kuweza kumkuza katika hilo eneo. Na siku ya leo tunaangalia sehemu ya tatu na sehemu ya mwisho ya hili somo letu zuri, namna ya kuvikuza na ama kuvilea vipaji ama vipawa vya watoto. Ni namna gani sasa?
Mtoto ambaye unafuatilia hichi kipindi, unawezaje kulea hicho kipawa ama kipaji ulichonacho? Hata mzazi pia ambaye unafuatilia hivyo hivyo, unapaswa kujua ni namna gani utaweza kuvilea hivyo vipaji na vipawa vya watoto. Na tulishaona namna gani ya kuvitambua, hasa tuangalie namna gani ya kuvilea. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana kama tulivyosema, lakini njia ya kwanza ambayo tunaweza tukaitazama kwa siku ya leo, namna moja ya kuibua vipaji vya watoto na kuvilea ni kumtengenezea mazingira mazuri ya simulizi tangu akiwa mdogo. Na haya ni mazingira ambayo ni ya muhimu sana. Tunaona kabisa kwenye story ile ya Musa ambako alilelewa na mama yake Yokebedi. Tunaona kabisa kuna vitu alimfundisha, alimwekea mazingira, akamwelezea ni kweli upo kwenye jumba hili la kifalme la Farao, lakini hakuishia pale, akamwambia wewe si Misri, wewe ni Mwibrania, wewe taifa lako huko ni Israeli. Kwa hiyo aliendelea kumpa simulizi, alimsimulia, kumbe akajua kuna Mungu ambaye anamtegemea, huyu Mungu anapaswa kuabudiwa. Akawa anaendelea kukua, hakujiungamanisha na ile miungu ya Wamisri. Tunaona kabisa Musa alikuwa vizuri kwa sababu ya yale malezi ambayo alikuwa analelewa na mama yake. Tunakumbuka sasa hiyo historia ilikuwa ni ndefu ya kwamba walipaswa wawe watoto wote, lakini huyu Musa alifichwa na mamaye ambaye alikuwa anaitwa Yokebedi kwenye kisafina mpaka binti Farao akaja akamuona akamchukua, na ikatokea ofa ya kumtafuta mama wa Kiebrania ambaye atahusika kumlea huyu mtoto Musa. Tunaona kabisa kumbe mama alifanya kazi kubwa sana ya kumsimulia yeye Musa ni nani, asili yake ni ipi, Mungu ambaye anamtumikia ni yupi. Tunaona akafundishwa kweli, alifundishwa elimu ile ya Kimisri, alikuwa ni kijana hodari, lakini tunaona kabisa kwamba aliweza kuona alikuwa na kile kipawa cha uongozi ndani yake. Mama akahusika kukilea. Kwa hiyo kumbe mzazi unapoweza kutambua mazingira ambayo mtoto anaishi, unaweza kuhusika kwa namna moja ama nyingine, kumpa simulizi nzuri, kuangalia kwamba lazima uwe na nidhamu. Unamwambia mtoto lazima uwe na nidhamu, uweze kujitegemea, Lakini pia unaangalia yale mazingira ambayo yanafaa kumsaidia. Kama unaona ana kipawa cha uongozi, maana yake unakuwa unampa majukumu na unamwamini. Unamwambia bwana, leo nitatamani sana uweze kufagia hii nyumba vizuri, upange mwenyewe nikuone. Unampa majukumu yale ayafanye, ukiona ana kile kitu cha uongozi ndani yake. Kama ana kipaji cha uchoraji ama ana kipaji cha mahisabati, unampa vitu ambavyo vinampa changamoto ya kuhesabu. Unamletea vifaa na kisha vinakuwepo. Lakini unaangalia vitu gani anavipendelea zaidi. Kwa hiyo vile ambavyo anavipendelea ndivyo unamjengea hayo mazingira. Kama ni shuleni, umeweza kutambua, unahakikisha huko shuleni unakuwa karibu na walimu, unawauliza, unawaambia jamani, mwanangu ana kitu moja mbili tatu cha kipekee, tunaomba mtusaidie. Unafanya mawasiliano. Kwa hiyo simulizi zinaweza zikawa kwamba unaweza kumsimulia kwa habari ya watu mashuhuri, ukamwambia kama ni anapenda masuala ya michezo ama ni muziki, unamwambia wapo waimbaji wazuri ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye tathnia ya muziki. Unampa mifano, unamsimulia. Kama anataka kuwa mwanasheria, unampa simulizi za watu wa sheria. Tunaona kabisa kwamba kuna mzazi ambaye alifanya kazi kubwa sana. Kwenye kipindi kilichopita nilimuelezea huyu daktari bingwa wa upasuaji duniani, neurosurgeon doctor, anaitwa Dr. Ben Carson. Huyu anatoka katika taifa la Marekani, ana vitabu vyake vingi ambavyo ameviandika, nasi tunajifunza, tunavifuatilia. Sasa tunaona mazingira ya mama ambayo alihusika kuhakikisha kwamba anaweza kumlea yule mtoto wake mpaka anakuja kuwa daktari bingwa ambaye alivunja rekodi ya kidunia kwenye kupasua mapacha ambayo wameungana. Kwa hiyo kumbe hata mzazi unaweza ukachukua hilo jukumu Unaweza naweza nikasema kwamba hata mimi nikijitolea mfano wangu binafsi, nilipokuwa mdogo kabisa, baba yangu aligundua kwamba kuna kitu ndani yangu cha uongozi, kipaji cha uongozi. Kwa hiyo nilikuwa natengenezewa mazingira ya kutiwa moyo, lakini nikiwa shuleni napewa mazingira ya kuweza kujiamini. Hii kiliendelea kunikuza mpaka napokuwa mkubwa, kile kitu hakijaondoka. Lakini kwenye kusimulia unaweza ukasimulia hadithi mbalimbali kwa kutumia vitabu ambavyo vipo, vitabu vya kiroho. Kuna stori nyingi kwenye Biblia, ukamsimulia kwa habari ya watu ambao walikuwa ni mashuhuri. Unaweza ukamwelezea stori ya Daudi, jinsi alivyotoka kwenye familia ya watoto wengi, lakini wale kaka zake walikuwa ni watu mashujaa, lakini mwisho wa siku yeye alikuja kuwa mfalme. Wale kaka zake hawakuweza kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo hayo ndio mazingira ambayo nayazungumzia ya kumsimulia. Kupitia yote hayo, mtoto ataanza kujitambua na kuweza kujiweka kwenye eneo fulani ambalo ni zuri. Angalia michezo yake, mazungumzo yake. Unakuwa kama ni eneo la michezo, kwa hiyo unatafuta masimulizi eneo la michezo. Kama ni mtaalamu wa mahisabati, unamtafutia watu ambao ni mashuhuri, vitabu mbalimbali vinavyoelezea wataalamu wa mahisabati ambao wameweza kupatikana duniani. Lakini pia hivyo ndivyo utakavyoweza kukulea kile ambacho kipo ndani ya mtoto, kwa sababu hataweza kukata tamaa. Lakini pia nikasema jambo jingine ambalo unaweza ukalitumia mzazi ambaye unafuatilia ili somo, nikasema kwamba weka ukaribu na walimu wake mashuleni. Yaani katika eneo ambalo wazazi wengi sijajua kama ni kutokujua ama tunajisahau, ni kwamba tunawachukua watoto tunawapeleka shuleni, tunashindwa kuweka ukaribu kwa walimu. Mtoto ana nafasi, anapoanza kusoma, nafasi yake ya kukaa na mzazi ni ndogo sana. Yaani mzazi wewe una nafasi ndogo ya kukaa na mtoto akiwa nyumbani zaidi ya mwalimu anapokuwa naye shuleni. Kwa hiyo mwalimu huwa anakuwa ni mzazi wa pili wa mtoto. Mzazi akiweza kutambua nafasi ya mwalimu, akaweka ukaribu na walimu mashuleni, itasaidia kutambua vile vipawa na vipaji vya mtoto na kuweza kuvikuza, kuviendeleza, kuvitunza. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi sana. Hakikisha unakuwa na mawasiliano. Hapo utagundua kwamba mtoto anapenda, kama ni masomo, anapenda masomo gani. Unaweza ikawa wewe unamkazania mtoto asome masomo ya fizikia ama kemia ama biolojia, lakini kumbe mtoto anapenda sana masomo ya historia, masomo ya lugha, Kiingereza, Kiswahili. Kumbe mtoto anatakiwa kuja kuwa mwanasheria, wewe unamlazimisha awe daktari, utakuwa umekosea. Ndio maana tunasema kwamba hakikisha mzazi unakuwa na ukaribu na walimu. Walimu watakusaidia kutambua na kukuambia mtoto wako anafanya vizuri sehemu gani zaidi. Huu mwelekeo wa kimasomo utampa nafasi mwalimu kumshauri mtoto kwa ukaribu. Kama alikuwa ameweka nguvu kwenye masomo ya biashara, alafu yeye ni mtaalamu wa masomo ya sanaa, basi ataweka nguvu nyingi kwenye hilo eneo. Na badala ya kutegemea kupata mwanauchumi, kumbe unataka tupate engineer, mbunifu wa majengo na vitu vingine vingi. Ikigundulika kuwa mtoto wako ni mzuri upande wa kipaji fulani, mfano kuchora, mzazi na mwalimu mna wajibu wa kumsaidia mtoto katika hilo eneo. Kama nilivyosema, wakati mwingine mzazi unaweza usigundue kwa ukaribu sana mtoto wako ana kipaji kipi ama ana kipawa kipi, lakini utakapokuwa na ukaribu na mwalimu atakusaidia kugundua na kuweza kuliendeleza hilo eneo, na unajikuta unakuwa na mtoto ambaye ana fani fulani. Kama mtoto ana fani katika masuala ya ubunifu, unamtengenezea hayo mazingira. Hata akiwa shuleni unamwambia ajiunge kwenye vile vikundi mbalimbali ambavyo vinahusika na masuala ya sanaa na ubunifu. Lakini pia hii unapokuwa na ukaribu na walimu itakusaidia wewe mzazi kuto kumlazimisha mtoto aweze kufanya kile ambacho wewe unakipenda. Mfano, mimi kama mwalimu pia huko mashuleni kuna vitu huwa tunagundua. Unakuta mtoto anakuja anasoma labda taasisi ama combination ya PCB, physics, chemistry na biology. Mtoto ukimuuliza ni nani amekushawishi kusoma hii kombi, Ni wewe mwenyewe ama ni marafiki ama ni wazazi. Unakuta mtoto anasema ni kwamba baba au mama amenishawishi niweze kusoma ikombi. Unajikuta akiwa anasoma inampa ugumu sana, anashindwa kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo ilitegemewa. Kwa hiyo unakuta kumbe baba, ukifuatilia historia unakuta baba ni daktari ama mama ni muuguzi, nesi wa hospitali fulani. Sasa unakuta mzazi analazimisha kwamba mtoto naye awe daktari, ama baba ni injinia, naye analazimisha mtoto awe injinia. Kuna story moja ilikuwa inaelezea watoto watatu ambao hao watoto wamezaliwa katika familia moja. Baba yao alikuwa ni profesa. Kwa hiyo huyu ni msomi wa hali ya juu sana, kwa sababu kwenye tathnia ya elimu profesa ni mtu ambaye amebobea, ni mbobevu, ana degree 3 na kuendelea. Kwa hiyo unakuta mzazi naye anatamani watoto wake wawe kama yeye. Alikuwa ni mtaalamu wa fizikia. Kwa hiyo akawa analazimisha mtoto awe asome masomo ya fizikia. Wakati wanaendelea na mchakato, akaona mtoto anakwama. Mzazi aliumia sana, inakuwaje? Kumbe aligundua mtoto ana sanaa ya kupiga picha. Kumbe mzazi analazimisha mtoto awe mwanafizikia ama mwanamahisabati. Kumbe mtoto ni mtaalamu wa kuchukua video, kupiga picha. Sio kitu kibaya. Hivyo vyote ni vipaji. Kwa hiyo kumbe kuna nafasi kubwa sana ya mzazi kushirikiana na walimu. Huenda sio tu walimu wa mashuleni kule ambako wanasoma shule za elimu ya kawaida, hata kwenye madarasa ya kanisani. Unaweza kuwa ni mzazi unasema kwamba wewe umeokoka, ni kweli ni mtumishi wa Mungu, lakini unakuja unamsukumizia tu mtoto kwa walimu, unamwacha ufuatilii. Tengeneza ukaribu hata kwa walimu kanisani. Walimu wanaweza wakagundua kipawa cha mtoto, kama ni mwinjilisti ama ana matendo ya huruma ama ni kiongozi. Huyu mwalimu atakusaidia kutambua, na kuanzia pale mtasaidiana kwa pamoja kuweza kukuza kile ambacho kipo ndani ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtazamaji wetu wa Sibuka TV ambaye unatufuatilia vizuri kabisa na msikilizaji wa Lindi FM, tunaona kabisa kwamba kuna nafasi kubwa ya mzazi ya kuweza kuhakikisha unaweka ukaribu wa mtoto akiwa shuleni, akiwa kanisani. Shirikiana na walimu, tengeneza yale mazingira mazuri, lakini mtambue mtoto anayelazimishwa fani asiyoitaka anaweza kufaulu na hatimaye akaajiriwa katika kazi hiyo, lakini atakapokuwa ndani ya ajira hiyo ufanisi wake utakuwa wa kiwango cha chini. Kama mzazi utashindwa kushirikiana na walimu mashuleni kutambua kile kipaji ama kipawa cha mtoto, unaweza kukuta labda mtoto amesoma, alikuwa anataka kuwa engineer, wewe ukamlazimisha kuwa daktari. Anaweza akawa kweli ni daktari, lakini mwisho wa siku ile kazi atakayoifanya, kwa Kiingereza tunaita output, yani kile ambacho kinatoka kulingana na jitihada za fani fulani, kisiwe kizuri, kwa sababu mtoto hakutengenezewa yale mazingira ya ukaribu, alilazimishwa kusoma kitu ambacho hajakipenda. Kwa hiyo hilo ni eneo la muhimu sana, ama njia nyingine ya muhimu sana ambayo mzazi unapaswa kuitambua. Tunaona kabisa katika muktadha wa makuzi na malezi ni muhimu sana kuweza kushiriki. Kama mzazi ni mwalimu wa kwanza, lakini shuleni walimu wake ama ni kanisani wale ni walimu wa pili na wazazi pia kwa mtoto. Lakini nikaona kwamba ni eneo gani jingine ambalo tunaweza tukalea vipaji na vipawa vya watoto. Kwa hiyo tukaona kwamba kuwa mfano mzuri wa kuigwa. Hata wataalamu wanasema, wataalamu wa masuala ya uongozi wanasema the best leadership begins with an individual leadership. Yaani uongozi bora, kiongozi bora na mashuhuri anaanza kuwa ni kiongozi yeye kama yeye, mtu mmoja. Yaani ili mimi nionekane ni kiongozi bora kwa watu, lazima nijithibitishe mwenyewe, namna ninavyojiongoza, namna ninavyovaa, namna ninavyoongea, namna ninavyofanya mambo yangu, ninavyotembea, lazima niwe mfano. Hata watoto pia wanaiga.
Mzazi ambaye unafuatilia ili somo, hapo ulipo, chochote unachokifanya mtoto anakuangalia. Na kisaikolojia kwenye makuzi wanasema kwamba mtoto kuanzia miezi 9 mwaka moja si wa kufanya mambo ya ajabu mbele yake kabisa. Yaani unahitaji umakini wa hali ya juu, unavyoongea kama ni simu, unavyoishi kama baba na mama mko sebuleni, mnavyofanya yale matendo, mtoto wa mwaka moja yuko pembeni, usijue kwamba bado ni mdogo. Hapana, mtoto wa mwaka mmoja anajua kila kitu unachokifanya. Tofauti itakuja ni kwamba hawezi kujibu kile ambacho unakifanya, hawezi kukionyesha kwa maneno, ila ipo siku isiyokuwa na jina atakuonyesha kwa matendo. Kwa hiyo lazima uwe ni mfano mzuri wa kuigwa, mfano wa kitabia. Unaongeaje na watu, unawatendeaje watu wengine? Kama ni mwalimu, unafundishaje? Unaweka jitihada. Mtoto anapoona mwalimu, wewe kama mzazi ni mwalimu, unajibidisha, hata yeye anaweza akasema na mimi nataka siku moja niwe kama baba ama niwe kama mama yangu. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu ameona jinsi unavyofanya, jitihada zako unazozifanya, mitazamo yako ni ipi. Unaweza ukawa unaongea, mwisho wa siku ukajikuta unapiga story, ukazungumza mambo ambayo sio mazuri, mtoto akaiga huko huko. Ama ukawa unaongea unasema, jamani, hisabati ni ngumu sana. Yaani ni ngumu, hata mimi mwenyewe nilipokuwa nasoma hii ilikuwa inanipa shida. Katika masomo ambayo nilikuwa napata F, mojawapo ilikuwa ni hisabati. Sasa mtoto anakusikiliza, anaanza kuona aha, kumbe hisabati ni ngumu. Na yeye ataendelea kukua katika hayo mazingira ya kuweka hofu ndani yake na kuogopa hisabati. Kumbe alikuwa na uwezo wa kuwa mwanahisabati mzuri kwa kumtia moyo. Hata kama wewe ulifeli mzazi, mtie moyo, mwambie mwanangu, naweza, hisabati hii ni rahisi. Na mwisho wa siku utakuja kupata injinia mzuri na kadhalika na kadhalika. Namna gani unavyoishi katika maisha yako ya kila siku, unavyoonyesha fadhili, unavyoonyesha huruma. Unaweza ukawa umeokoka kweli, umeokoka mzazi na baba na mama, ni kweli, lakini mkajikuta kwamba ni kweli umeokoka, lakini hamuonyeshi ule moyo kama ni wakarimu, hamuonyeshi ukarimu kwa watu wengine. Mtoto naye anashindwa kuhamasika kwa kile anachokiona. Kwa hiyo mwalimu mzuri ni yule mwalimu anayeishi yale anayoyazungumza, anayeyasema. Unaishi kwa vitendo, unaonyesha kwa vitendo. Hiyo ndio dhana ya muhimu sana ambayo unapaswa kuweza kuizingatia. Kwa hiyo mfano wa kuigwa, namna ya kutoa shukurani. Umepewa jambo fulani, unamshukuru. Umeletewa zawadi nyumbani, mtoto anashuhudia, kumbe nikiwa mkarimu napaswa kuona wengine na kuwajali. Ama unawajali watumishi wa Mungu. Mwisho wa siku utajikuta mtoto naye anapenda kuwa mtumishi wa Mungu, akiishi kwamba mzazi hauonyeshi mazingira mazuri ya kuwajali watumishi wa Mungu, hata yeye mtoto hatofuata hilo. Ukimwambia basi naomba, nafikiri umeitwa kwenye wito wa uinjilisti ama uchungaji, mtoto anaweza akaogopa akasema hapana, hii ni kazi ngumu sana. Kwa nini inakuwa ni ngumu? Kwa sababu ameona mzazi haujaonyesha utayari. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anakufuatilia, anavyoangalia, unavyoongea, unavyonena, unavyofanya, naye kuna vitu vitajengeka ndani yake. Kwa hiyo lazima wazazi tuishi kwa mfano bora, mfano ambao utahakikisha mtoto anakuwa katika yale maadili ambayo unayapenda. Kwa hiyo hilo ni eneo la muhimu sana la kuwa mfano bora. Hata na sisi hapa kanisani kwetu huwa tunajifunza kwa watumishi wa Mungu, baba na mama wanaonyesha mambo fulani ambayo ni mazuri kabisa, kwa mfano, kwa matendo, yani sio kwa kuzungumza tu, kwa matendo. Na sisi washirika tunajikuta tunafanya yale matendo mazuri. Yani hata kama mtu alikuwa ni mlegevu, atayafanya kwa usahihi, kwa sababu anashuhudia, anaona kile ambacho kinafanyika. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuwa na mfano wa kuigwa. Lakini pia ili kuweza kulea kipawa na kipaji cha mtoto, mzazi popote ulipo unayosikiliza na kutazama hichi kipindi, hakikisha kwamba unakuwa na mtazamo chanya.
na kumsaidia mtoto lile eneo ambalo unaliona ni sawa. Mfano, unaweza kuwa ni nyumbani una watoto wawili, mmoja unamuona ana moyo wa kuwapatia watu wengine, usio mwepesi wa kumkatisha tamaa kwamba unatoatoa sana vitu, sasa wewe utapata nini? Mtoto akishuhudia hayo, unamwambia unatoatoa sana vitu, kumbe alikuwa ana karama ya ukarimu, karama ya utoaji. Sasa utakaposhindwa kuyaona yale mazingira na kumtia moyo kulingana na mtazamo wako, utashindwa kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa lazima umtie moyo. Kama umeona ana uwezo wa kuimba, anzia pale nyumbani, mtie moyo, mpe kitabu cha nyimbo. Mnapokuwa kwenye ibada, mpe aimbishe, hata kama atakosea, mtie moyo katika hilo eneo, na uwe mna mtazamo chanya. Utakapoendelea kutambua hayo mazingira, utajenga kile ambacho kiko ndani ya mtoto. Kama ni mchoraji, usianze kusema uchoraji utakufikisha wapi. Hapana, kupitia uchoraji wa picha tu za kawaida, anaweza akawa anachora watu, picha za watu, achora wanyama, ukasema wewe huu uchoraji haukufikishi popote. Na ushuhuda wa rafiki yangu mmoja ambaye yeye alisoma kidato cha kwanza mpaka cha sita, alisoma masomo ya taasisi ya PCB, akaenda kuwa daktari, alienda mpaka chuo kikuu cha Muhimbili, akamaliza masomo ya udaktari miaka 5. Baadaye akaenda kufanya kazi ya kujitolea kwa ajili ya kupata uzoefu mwaka moja, jumla miaka 6. Hebu angalia, mzazi umejitolea, mtoto amesoma masomo ya udaktari miaka 6 amehitimu. Alafu mwisho wa siku, kwa kuwa alilazimishwa tu na mazingira kusoma kuwa daktari, mtoto akaacha kuwa daktari. Yeye alikuwa na kipaji cha asili cha uchoraji. Mpaka hivi ninavyozungumza na wewe, huyu mtoto sio daktari tena, ni mtu mzima, ana familia, lakini amefungua maktaba yake ya uchoraji na ndio inayomuingizia pesa. Anaitwa dokta fulani, lakini sio dokta ambaye anatibu, lakini anachora. Kwa hiyo unaona kabisa kumbe dhana ya kulea kipaji cha mtoto, alianza na kuchora, baadaye atakuja kuwa fundi sanifu, mbunifu wa magorofa, mbunifu wa majengo, mbunifu wa barabara. Makanisa yetu yatajengwa kwa ukisasa, kwa utaalamu wa hali ya juu sana. Kwa hiyo mzazi, mtie moyo mtoto. Unapoona na kitu fulani, usianze kumkatisha tamaa kwamba hiyo fani hailipi, haina malengo makubwa. Ukiweka hizo kauli, kiukweli utakwama. Kama tulivyoona kwamba historia ya Musa, aliweza kulelewa na mama yake katika misingi mizuri, akakuwa katika ile misingi ya Kiebrania, akatambua yeye ni nani, akawa na kile kipawa cha uongozi, na mwisho wa siku akaja kuwaokoa wana wa Israeli. Kwa hiyo hata mzazi una nafasi kubwa sana ya kumtia moyo mtoto. Usiwe na mitazamo hasi, kuwa na mtazamo chanya. Lakini jambo jingine ambalo unaweza ukalifanya ili kutunza kile kipawa cha mtoto na kukilea, tumesema kwamba hakikisha unahimiza mahusiano mazuri. Tuliona kwenye namna ya kutambua ukaribu wa mzazi kwa mtoto unaweza kukusaidia kutambua kipaji na kipawa cha mtoto, na je, utakilea vipi? Uhusiano wa karibu ni wa muhimu sana. Katika nafasi yangu ya mwalimu nimekutana na stori nyingi za watoto ambao wakikuelezea wanakuambia mimi sijapata nafasi ya karibu sana na wazazi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiniumiza ndani ya moyo au nikitamani kuvifanya lakini sipati ushirika wa wazazi. Kwa hiyo unapokuwa na mahusiano mazuri utamsaidia kumjenga mtoto kimtazamo. Mshirikishe, mwambie aishi na wenzake vizuri huko shuleni. Haya mahusiano yatakufanya mzazi utambue marafiki wa karibu wa mtoto ni akina nani, wana sifa zipi. Wataalamu wanasema kwamba ni hebu niambie rafiki yako ili nami nikwambie wewe ni nani. Tell me your friends and I'll tell you who you are. Yaani Marafiki, uhusiano wa mtoto na marafiki una nguvu sana. Kwa kama mzazi isiwe tu ni mtu wa kukemea, usishirikiane na watu fulani. Kaa chini, chunguza, fuatilia makundi yale ambayo yuko nayo. Kwa hiyo kupitia ule uhusiano utatambua uwezo wa mtoto wako ukoje. Hata mtoto ukitaka kuhakikisha kwamba kipaji chako kinakuwa, waulize wale ambao wanakujua kwa ukaribu, wanakufahamu, I mean wanakufahamu kwa ukaribu, kwa sababu kujua ni zaidi kwenda ndani zaidi, hata kiroho kujua hata mtu anakiwaza nini. Sasa hii ninazungumzia kufahamu kwamba wewe maeneo gani uko vizuri zaidi na maeneo gani ambayo unapambana haufanyi vizuri. Kwa hiyo mzazi unapotengeneza uhusiano mzuri, utakupa nafasi ya mtoto kujielezea kwako kwa uhuru. Mtoto hataogopa, hatajificha, atakuwa yuko tayari kuhakikisha kwamba anakuambia yale ambayo yanawezekana, yale ambayo ni magumu atakwambia. Kama kuna changamoto, kuna ugumu fulani anaupata, atakwambia. Angalia unavyotatua utatuzi migogoro mbalimbali inayojitokeza. Siku zote mtoto hawezi kuwa sahihi kila wakati. Kuna wakati anafanya makosa. Hakikisha penye kosa kemea. Tena kama inawezekana kwa viboko chapa. Hakikisha unamchapa pale penye kosa, penye kumshauri, kumshawishi, kumwelekeza, mweke kuwa rafiki, ili kesho asije kuwa akikuona wewe baba, akakuona wewe mama, ama akakuona wewe mlezi ambaye umepewa dhamana ya kumlea, akikuona tu anaona fimbo. Hakikishe kwamba fimbo ipo pale ambako kuna mambo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo ili tuweze kuvilea vile vipawa vya watoto na vipaji, lazima tuwaweke karibu, lazima tuwaonyeshe na tuwape mipaka. Lazima tuwafundishe kwamba hata katika kutenda jambo fulani ni baya, na kwenye kuonya tuonye kweli kweli. Ndio maana tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tunaona kabisa ili andiko linatuhimiza kwamba hata wazazi walezi kwa watoto, tusiache kuwakemea watoto pale ambako wanatenda dhambi, ambako wanatenda makosa, kwa sababu tumeona ya kwamba vipawa vya asili ama vipaji hivi vinapatikana kwa mtu yeyote. Anaweza akawa hajaokoka lakini ana kipaji fulani hivi ambacho amejaliwa. Lakini akiwa ameokoka na ana kipaji, huyu mtoto atakuwa ni chombo kizuri sana, kitakufaa mzazi, kitafaa jamii, kitafaa kanisa na taifa kwa ujumla. Lakini tunapoona kwamba vipawa vya kiroho ama karama za kiroho kama matendo ya miujiza, tunaona kabisa kama ana kipawa cha uinjilisti, cha ukarimu, cha kuonya. Sasa hivi vinakuja baada ya kuwa na mtoto kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Sasa kama yuko kwenye dhambi, hivi vipawa vya kiroho vinaondoka. Kwa lazima mzazi uzingatie eneo la kuonya pale ambako inawezekana, na lakini unapoonya hakikisha ule uhusiano unarudi katika misingi yake. Lakini zaidi tusherekee mafanikio ya watoto. Yaani mzazi, ili uweze kulea kipawa na kipaji cha mtoto wako, hakikisha unasherekea kile anachofanikiwa. Mfano sisi tulipokuwa wadogo, wakati tunasoma shule ya msingi, tukienda shule, mkija labda umekuwa wa kwanza au wa pili au wa tatu, baba anakuambia mtihani unaokuja ukiwa wa kwanza takuchinjia jogoo. Kwa sisi kwetu ilikuwa ni hamasa kubwa. Yaani naenda shuleni nasoma kwa bidii zote kwa sababu najua baba anafurahia mafanikio mazuri. Kwa hiyo najua kabisa nikishika nafasi ya kwanza darasani tachinjiwa jogoo.
Kwa hiyo unaona kabisa ni hamasa. Mtoto amefanya vizuri, mpongeze. Kuna wakati anaweza asifanye vizuri sana darasani, akashika tu nafasi ya kawaida, maksi za kawaida. Mtengenezee mazingira, mwambie mwanangu, wewe ni kichwa, kuwa na imani. Tunavyojua kwamba imani unakuwa na uhakika yale ambayo hatuyaoni kwa sasa. Mtengenezee mtoto, msherekea kile kizuri anachokifanya, umefanya vizuri, ongeza bidii zaidi. Umepata 80, ongeza bidii zaidi. Ukipata hivi takununulia zawadi. Sio vitu vibaya. Na mtoto pia usizoee kufanya vizuri zaidi kwa sababu ya zawadi. Huko ulipo, ukiwa shuleni, ukiwa kanisani, onyesha moyo wa kujituma ili zawadi ije baada ya matokeo yako yale mazuri ya kufanya. Kwa hiyo mzazi, unapojenga tabia ya kusherekea mafanikio ya mtoto, ameimba vizuri, mwambie. Sasa unapomwambia, usimwambie katika yale mazingira ya kwamba ajione sasa yeye ndio bora kuliko wengine. Mwisho wa siku atajawa na roho ya kiburi, ataanza kujiona bila yeye ndio mpiga drums maarufu sana, yeye ndio mpiga keyboard maarufu sana kanisani, yeye ndio soloist maarufu kuliko wengine. Ni sawa, mwambie umesolo vizuri, umeimbisha vizuri, vizuri kabisa. Hii iwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usionyeshe mazingira ya kumfanya aonekane yeye ni bora kuliko wengine. Hapana. Hayo ndio mazingira ya kusherekea mafanikio mazuri ya mtoto. Kwa hiyo hiyo ni njia ya muhimu sana kama mzazi kuweza kuhakikisha kwamba mtoto anaweza kulea kile kipaji chake na kipawa ambacho Mungu amemjalia. Napoelekea mwisho katika hili somo letu zuri, namna gani ya kuweza kuvilea vipawa na vipaji vya watoto, nimalizie na pointi hii ya muhimu sana. Hii pointi ya muhimu sana inasema wekeza. Unajua kuna wekeza, yaani hivyo wekeza kwa mtoto. Unawekeza kitu gani kama mzazi ama mlezi? Wekeza kwenye rasilimali fedha na rasilimali vitu. Rasilimali fedha maana yake kama umeona mtoto ni mtaalamu wa masuala ya kompyuta, tengeneza mazingira. Inaweza isiwe tu shuleni, kama shuleni hawafundishi somo la kompyuta, basi akitoka shuleni akiwa nyumbani, mtafutie hata eneo ambalo wanafundisha masomo ya kompyuta. Kumbe utakuja kukuta mvumbuzi mkubwa wa masuala ya kompyuta. Na dunia yetu sasa hivi inavyoelekea, tupo kwenye utandawazi wa hali ya juu sana kwa masuala ya sayansi na teknolojia. Sasa katika kusoma kwangu na kufanya uchunguzi, nijaribu kuangalia watu mbalimbali mashuhuri duniani na namna gani walivyowekeza kwa watoto wao. Nikaona mchezaji mmoja tu, nataka nimzungumzie, anaitwa Romelu Lukaku. Wale wachezaji, yani wazazi wake, niliona ile historia ya wazazi wake jinsi walivyofanya. Waligundua mtoto wao akiwa mdogo ana kipaji cha michezo, cha mpira. Sasa wao kwa utashi wao waliona tukiendelea kumlazimisha huyu mtoto asome masomo ya fizikia ama sayansi ama uinjinia, tunaweza tusipate kile tunachokitaka. Wao walimchukua wakampeleka kwenye shule ya michezo, shule ya mpira inaitwa Sports Academy. Wakampeleka kule wakawekeza. Tunapozungumzia sasa hivi huyu Romelu Lukaku ni mchezaji maarufu duniani. Sasa hapo nimezungumzia tu kwa upande wa michezo. Kuna kwenye upande wa waimbaji wa nyimbo za kiroho, wapo watu ambao walitengenezewa mazingira na wazazi wao wakiwa wadogo, ukifuatilia utaona. Hata kwenye muktadha wa uongozi, tukiangalia hata historia ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye ukiangalia historia yake kuna sehemu wazazi walihusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wanamlea na anafika pale alipo. Kwa hiyo hili somo limekuwa ni zuri kabisa ambalo limetupa mbinu mbalimbali za kuweza kugundua ama kuvilea vipawa na vipaji vya watoto. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, tulikuwa na somo, mwendelezo wa somo letu na ilikuwa ni tunaangalia eneo la kuhitimisha, eneo la mwisho kabisa la hili somo la nguvu ya vipawa vya asili na vipawa vya kiroho kwa watoto, namna ya kuvitambua, na leo tulikuwa tunaangalia namna ya kuvilea.
Nimeelezea kwa undani kabisa. Naamini kabisa kuna kitu umejifunza, kuna kitu umekiongeza. Kuanzia sasa, mzazi, chukua hatua. Nikukaribisha uendelee kufuatilia vipindi vyetu vya Sibuka TV na Lindi FM vinavyoendelea. Usichoke kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ambayo utaendelea kujifunza. Naomba basi niweze kumshukuru Mungu. Asante Bwana, asante Yesu kwa kuniwezesha mtumishi wako kuhusika na hili somo. Naamini kuna mtoto amejifunza kitu na kuna mzazi amejifunza kitu. Naomba Roho Mtakatifu kawasaidie wakayaishi yote sawasawa na mapenzi yako. Waongoze kila mmoja katika nafasi zao, ili kila mmoja akapate kufanya kwa ajili ya utukufu wako, e Yesu, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen.